Nikukaribisha sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi, na hapa mtazamaji nakuletea kile ambacho kinajiri nchini Sudan kwa wakati huu, ambapo vita nchini Sudan vinaendelea kuchukua sura mbaya zaidi kadiri siku zinavyosonga, huku maelfu ya raia wakiendelea kupoteza maisha na wengine mamilioni wakikimbia makazi yao. Mapigano haya yalianza Aprili 2023 yakihusisha jeshi la Sudan SAF linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kikosi cha Rapid Support Forces yani RSF kinachoongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo aliyejulikana zaidi kama Hemedti. Mgogoro huu uliibuka baada ya pande hizo mbili kushindwa kuelewana kuhusu nani anapaswa kuongoza serikali ya mpito ya kiraia kufuatia mapinduzi yaliyomuondoa madarakani rais wa zamani Omar al-Bashir mwaka 2019. Kwa sasa hali katika mji mkuu wa Khartoum na maeneo ya Darfur imezidi kuwa mbaya, huku ripoti zikionyesha majengo makubwa ya serikali, hospitali na shule zikiteketea kwa moto au kufungwa kabisa. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watu 20,000 wamepoteza maisha na zaidi ya wengine milioni 12 wameyakimbia makazi yao ndani na nje ya nchi. Wengi wamevuka mipaka kuelekea Chad, Ethiopia, Misri na mataifa mengine jirani wakiomba hifadhi na msaada wa kibinadamu. Mashirika ya kimataifa yanataja Sudan kama janga baya zaidi la kibinadamu duniani kwa sasa kutokana na njaa, magonjwa na ukosefu wa huduma za msingi. Kwa upande wa uwanja wa mapigano, jeshi la Sudan SAF linaendelea kudhibiti maeneo ya kaskazini na mashariki mwa nchi likisaidiwa na baadhi ya mataifa ya Kiarabu, huku RSF ikitawala sehemu kubwa ya magharibi na Darfur. Pande zote mbili zimeshutumiwa kwa mauaji ya raia, uporaji wa mali na vitendo vya ubakaji vinavyolenga wanawake na watoto. Wakati huo huo, mapigano yamezidi kuathiri shughuli za kiuchumi ambapo benki, masoko na miundombinu ya mawasiliano imeporomoka na kuifanya Sudan kuwa nchi isiyoweza kujiendesha tena. Juhudi za kimataifa za kusitisha vita zimekuwa zikifanyika bila mafanikio makubwa. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Saudi Arabia na Marekani wamejaribu kuleta mazungumzo kati ya pande zote zinazopigana, lakini kila mara makubaliano yamevunjika ndani ya muda mfupi. Mataifa ya Magharibi yameweka vikwazo kwa viongozi wa pande zote mbili kwa madai ya kukwamisha juhudi za amani na kuruhusu ukiukwaji wa haki za binadamu kuendelea. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuwa ikiwa mapigano yataendelea hadi mwaka 2026, Sudan inaweza kugawanyika vipande kama Libya au Somalia, jambo litakalohatarisha usalama wa eneo lote la Afrika Mashariki. Kwa sasa wananchi wa Sudan wanaendelea kuishi katika hofu, njaa na ukosefu wa matumaini, huku taifa lililowahi kuwa na ndoto ya demokrasia likizama ndani ya giza la vita visivyoisha. Mtazamaji wa Zone Media, haya ni matukio makubwa wiki hii kwenye vita kati ya jeshi la serikali pamoja na wanamgambo wa RSF huko nchini Sudan. Wiki hii hali nchini Sudan imeendelea kuwa mbaya zaidi, hasa baada ya mapigano makali kuripotiwa kati ya jeshi la Sudan SAF na Rapid Support Forces RSF katika maeneo ya Darfur, Kordofan na sehemu za Khartoum. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa vita vinazidi kutoka mikononi mwa dunia, huku idadi ya raia waliouawa ikiongezeka kwa kasi. Tukio ambalo limetikisa wiki hii ni mauaji mapya yaliyofanywa na Rapid Support Forces yani RSF, kundi la wanamgambo hilo, ambapo ripoti kutoka mashirika ya haki za binadamu pamoja na Umoja wa Mataifa zinaeleza kuwa RSF imehusika katika mauaji ya zaidi ya watu 800 wiki hii pekee katika eneo la El Fasher, Darfur Kaskazini. Mashuhuda wameeleza kuwa wapiganaji wa RSF waliingia kwenye vijiji vya raia wakachoma nyumba na kuwaua watu waliokuwa wakijaribu kukimbia. Wengine walijeruhiwa vibaya kwa risasi na mapanga. RSF imetuhumiwa kutumia mbinu za ethnic targeting ikilenga makabila yanayoshirikiana na jeshi la serikali. Umoja wa Mataifa umeyaita haya kuwa mauaji ya kikabila yenye viashiria vya uhalifu wa kivita. Tukio lingine ni wakimbizi zaidi ya 36,000 wakikimbia mashariki mwa Darfur. Zaidi ya watu 36,000 wamekimbia makazi yao wiki hii wakielekea Kordofan baada ya mapigano mapya kuzuka mashariki mwa Darfur. UNHCR na WFP wamesema Wimbi hili jipya la wakimbizi limezidi uwezo wa mashirika ya misaada, kwani tayari takribani watu milioni 12 wamelazimika kuyahama makazi yao tangu vita vianze. Wiki hii pia vita vimehamia kaskazini na mashariki. Kwa mara ya kwanza mapigano makali yameripotiwa katika mikoa ya mashariki mwa Sudan, maeneo yaliyokuwa salama kwa muda mrefu. RSF inadaiwa kupanua mashambulizi yake kuelekea mashariki, jambo linaloongeza hofu kuwa vita vinaweza kuenea hadi kwenye bandari muhimu za Port Sudan, eneo lililoko chini ya udhibiti wa jeshi. Hii inamaanisha kuwa Sudan sasa inaingia katika awamu mpya ya hatari zaidi, kwani vita vimeanza kugusa njia kuu za usafirishaji na misaada. Vilevile, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wiki hii Antonio Guterres ametoa onyo kali kwamba vita vya Sudan viko kwenye hatari ya kuangamiza taifa kabisa. Amesema mapigano yanayoendelea Darfur ni ya ukatili usioelezeka na yanahitaji hatua za haraka za kimataifa ili kuzuia mauaji zaidi. Umoja wa Mataifa umesema kuwa maeneo mengi ya Sudan sasa hayafikiki kwa misaada ya kibinadamu kutokana na RSF na SAF kuzuia njia za usafiri. Wiki hii pia Marekani kupitia ikulu ya White House imesema inaendelea kushirikiana na mataifa mengine kujaribu kumaliza vita vya Sudan. Hata hivyo, wachambuzi wanasema juhudi hizo zinaonekana kuwa dhaifu, kwani pande zote mbili bado zinaendelea na mashambulizi makubwa huku zikikataa mazungumzo mapya. Mashirika ya kimataifa kama Amnesty International na Human Rights Watch yameitaka dunia ichukue hatua za dharura dhidi ya viongozi wa RSF kwa mauaji ya raia na ubakaji wa wanawake na watoto. Kuna madai ya kaburi la halaiki lililogunduliwa karibu na Nyala, Darfur Kusini, likiwa na miili zaidi ya watu 200 waliouawa na wapiganaji wa RSF mwishoni mwa mwezi Oktoba. Kwa sasa Sudani inabaki kuwa moja ya maeneo hatari zaidi duniani, huku raia wakiendelea kuwa wahanga wakuu wa vita vinavyopiganwa kwa tamaa ya madaraka. Hali nchini Sudan kwa hivi sasa bado si shwari kabisa, kwani wapiganaji wa RSF wanazidi kuweza kutanua mashambulizi yao kwenye baadhi ya maeneo katika kaskazini na mashariki mwa Sudan, huku hali ikizidi kuwa ya wasiwasi mkubwa, huku mashirika ya kimataifa yakizidi kushinikiza amani iweze kupatikana. Lakini Marekani tayari amekwisha ingilia kati, huku akitaka suluhu iweze kupatikana katika taifa la Sudan. Lakini tatizo ni nini katika taifa la Sudan? Sudan ni moja kati ya taifa ambalo lina utajiri mkubwa sana wa madini. Moja ya madini ambayo yanapatikana nchini Sudan ni madini ya dhahabu ambayo yamekuwa yakigombaniwa na viongozi wa serikali, lakini vile vile na kundi la wanamgambo wa RSF ambalo limeingia kwenye mvutano mkubwa katika taifa hilo, ambapo wanazidi kuweza kufanya mauaji ya halaiki na ya kutisha, jambo ambalo linaongeza hofu katika taifa la Sudan.